Mimi sina mpango wote kwa sababu mimi sikumwomba aniletee, aliniletea yeye, yani yeye kama yeye na moyo wake aliamua akaniletea. Kwa hiyo mimi kuhusu hizo gharama zake mimi sijui.
Chaneli hii hapa ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. I think sio mgeni huyu bidada ambaye unamwona mbele ya kamera kwa hili tukio zito ambalo liliweza kutokea siku za hivi karibuni baada ya kuonekana anamsaliti mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda kiasi kwamba hadi siku ya birthday aliweza kumpelekea keki, ingawa keki hiyo ilikuwa na majungu, keki hiyo ilikuwa na masimango ya screenshot za huyo mpenzi wake mwingine ambaye alikuwa anachiti naye. Lakini pia tuweza kupiga naye story, akasema yule hamtaki tena na vitu vingine kama hivyo. Tunaendelea kupiga naye story, utayajua mengi usiyo yafahamu. Cha msingi na cha maana bandugu, hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Za leo tena uko poa?
Salama, nipo poa.
Nakuona
Na mimi nipo.
umependeza. Watazamaji wengi wanasema yule alikuwa amesuka, yule alikuwa hajasuka. Unaweza ukavua kofia kidogo akatazama kwamba ni yupi ni yupi. Maana watazamaji wanasema sio yeye, sio yeye, anataka kuvua kofia ili waoneshe kwamba ni mimi.
Ah, no, siwezi kufua kofia kwa sababu mimi sichanagi nywele.
Waga uchani. Kwa nini hauchani sasa? Mtoto wa kike inabidi uwe clean. Kwani uchani?
Sasa zinauma nikichana.
Zikichana zinauma. Nywele zako kipilipili.
Ah, sio kipilipili, nywele zangu mimi za kishombe.
Shombe shombe. Alafu mwenyewe kama shombe shombe.
Ah, hamna.
Kweli. Uko poa lakini.
Nipo poa.
Sasa hivi vipi tokea ile moment yote imeweza kutokea? Ex wako anasemaje na huyu aliyokuletea keki anasemaje? Yaani combination yao hawa watu wawili inakuwaje kuwaje?
Ah, wale kiukweli hawapatani, ila sijui huko njiani wakikutana ni vipi, hawapatani kweli au vipi? Kwa mimi ninavyojua hawapatani, maanake ilitokea vurugu kubwa, walifika mpaka pale nyumbani hivi.
Nimeambiwa kwamba tumeona kwamba mpaka walipigana. Walikuwa wanapigana kwa sababu tu ya kama wanaume au walikuwa wanapigana kisa wewe?
Kisa mimi walikuwa wanapigana.
Kwa nini sasa wanapigana na wewe upo unaangalia tu jamani? Huoni kama unawakosea wenzio?
Ah, no, mimi sikubaki, nilivyoona wanapigana nikaondoka, maanake niliona wasije wakaanza kunipiga na mimi bure, nikaondoka.
Mtazamaji, ni mkasa ambao pengine unaweza ukakushtua sana kwa sababu sio kitu cha kawaida au sio jambo la kawaida the way ambavyo moment hii ambavyo imeweza kutokea. Keki ameshakuletea na keki umeipokea, haijalishi umeitumia au haujaitumia. Lakini yote kwa yote amelipa gharama, I mean kuna gharama amezitumia. Na huyo ndo mtu pekee ambaye amekuletea vitu vingi sana. Naweza nikasema, una mpango gani kuhusu gharama zake?
Mimi sina mpango wote kwa sababu mimi sikumwomba aniletee, aliniletea yeye, yani yeye kama yeye na moyo wake aliamua akaniletea. Kwa hiyo mimi kuhusu hizo gharama zake mimi sijui.
Hivi unajua kama mapenzi yanauma?
Ndio inauma.
Ulishawahi kuachwa na mtu ambaye unampenda?
Ndio.
Ulijisikiaje?
Niliumia kama yani tuseme kama anavyoumia yeye saizi.
Huyo mpenzi ambaye alikuacha, kuna zawadi gani kubwa ambayo wewe ulishakumpa wewe kama wewe sasa unasema hii zawadi nampa mpenzi wangu?
Ah, mimi kiukweli mimi yani niliwahi yani kumpa, yani ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, nilimnunuliaga viatu vya 50,000 vile.
Viatu vya 50,000. Avae apendeze bwana mchumba wako. Alikuacha kisa nini?
Yaani aliniacha kwa sababu yani ndo hivi na vile pale ilipotokea pale alivyojua kama nimemchiti basi yeye akaona aache, aniache.
Kwa huyo kumbe alikuwa ni watatu sasa. Yaani kuna wa kwanza aliyokuletea keki, kuna wa pili ambaye meseji zimefumwa, kuna watatu pia.
Watatu tena.
Au huyo huyo ambaye ulikuwa unachiti naye ndio ulimpa zawadi.
Huyo nilikuwa nachiti naye huyo.
Kwa huyo anakuletea zawadi ya keki, wewe tena kwenye birthday ya huyo mwingine unampelekea zawadi ya viatu. Kahuni.
Ah, kidogo tu.
Mtazamaji, si unaelewa mkasa ambavyo unaendelea. Kwa hiyo kiufupi ndo kama ulivyosema kwamba ulimpa hiyo zawadi, lakini pia ulituambia mliachana, yani I mean hamjaachana, wewe bado unamtaka.
Ndio mimi bado namtaka kwa sababu bado nampenda, sipo tayari bado kuachana naye.
Haupo tayari. Ila yeye akutamkia kama na yeye hakutaki tena.
Yaani kiufupi yeye hakunitamkia. Ila ndio hivyo yani, dalili tu yani yuko mbali vile.
Dalili tu.
Ndio hivyo yani.
Hivi mwanaume akiwa deep na wewe kwenye mahusiano, dalili gani ambazo akizifanya unaona huyu kweli ananipenda?
Hizo sasa hizo sisemi hizo.
Kodi.
Sisemi. Kwa sababu hiyo
Hata kawaida tu, sio lazima mseme hizo za kwa ndani sana.
yani
Yaani kuna mwingine, mwanamke mwingine labda apewe pesa na apewe pesa, I mean mwingine azingatiwe tu just for love, sio pesa tena. Mwingine yani kuna ile tu sio zile priority sana, lakini vile vya kawaida tu.
vile vya kawaida. Kama ulivyosema pesa hivyo.
Akupe pesa.
Alipe.
Kiasi gani akikupa unahisi anakupenda?
Kwanza akianza kunilipia kodi tu kwanza kama miezi 6 hivi najua huyu kweli maelekezo yapo.
Anakupenda. Kodi miezi 6. Unaishi chumba cha shilingi ngapi?
Mi chumba ninachoishi ni 80,000.
80,000 alipe miezi 6.
Ndio.
Wewe unakuwa umempa nini ba? Yani yeye anakupa hiyo 80 kwa sababu wewe umempa nini?
Jamani, hasa hapo si ndo nitajua kama ananipenda, sio kama nimempa kitu, yani ni upendo wake tu kuonyesha. Mimi akinilipia hiyo kodi mimi najua huyu ananipenda, sio mpaka nimpe kitu.
Kwa hiyo anakupa hiyo 80 kwa sababu mwanaume, yani wanaume sisi tumeambiwa mateso.
Ndio hivyo.
Na wewe unamwaminisha kwa kipi kwamba I mean unampenda pia?
Nitamwaminisha yani ninavyojua mimi nitamwaminisha.
Ungefanya maamuzi gani ungefumaniwa na huyo I mean uliokuwa unachati naye, ungefumania naye chumbani unafanya tendo la ndoa? Ungefanya maamuzi gani kumtetea?
Mimi kama mimi yani ningemtetea vile ninavyojua mimi kwa yani kwa ile hali tuliofumanyiwa ile. Sasa ningemtetea mimi kama mimi yani kusema yani
I mean ungemkataa live huyo aliyokuletea keki, si ndio?
Ndio ningemkataa
Live.
live kabisa.
Jamani. Sio mambo ya kawaida haya, ni mambo mazito kweli kweli. Tunaendelea kupiga story na mrembo huyu ambaye kwa namna moja au nyingine mimi naona kama vile mjanja mjanja hivyo, kwa sababu moments na matukio ambayo anayafanya ni kama vile hajatulia. Hivyo dini gani?
Mimi Muislamu.
Dini haruhusu kwa hata na mabwana wanne watano.
Hairuhusu.
Ila tu wewe kwa sababu mweupe.
Hamna, sio kwa sababu mweupe. Kwani mimi nina mabwana wengi basi? Si walikuwa tu
Hivi mpaka sasa hivi toka ulivyoanza na nini kufanya vitu hivi, umeweza kuwa na mabwana kama wangapi kwa idadi ya chini kabisa?
watatu tu basi.
Vipi, alokutoa bikra yupo? Alokutoa bikra.
Alionitoa bikra? Yani
Yaani kwenye hao watatu yumo?
yupo.
Bado unampenda?
Sasa hiyo ni siri yangu. Kama nampenda au simpendi siri yangu.
Ila wewe mtoto una mahaba.
Kweli?
Unavutia we mtoto.
We acha basi.
Unavutia sana.
We kweli?
Ujione? Mimi nakupenda wewe.
Mimi hata sikupendi.
Nikikupa hiyo, nikikulipia kodi hiyo miezi 6.
Unakuwa umejipendekeza. Kwa sababu niliye naye tu yani yeye saizi ananilipia nini? Vitu kama hivyo.
Kwa kifupi haupo single. Haupo single.
Na mimi siwezi kuwa single. Yani hata itokee vipi sijui. Kijishaua kuniacha leo kesho na penzi jipya. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa single.
Kifupi wewe hili swala la kufumaniwa halijakutia aibu yoyote ile, yani unalichukulia poa kabisa.
Mimi hajanitia aibu mimi kama mimi kwa sababu yani yeye yani huyo aliyekuwa mpenzi wangu alioniletea keki ndo alisababisha mpaka mimi nikafanya hivyo. Kwa sababu yeye asinge
Angekuwa ana perform vizuri.
mimi nisingefanya yoyote.
Kwa hiyo wewe fresh. Wewe mtoto. Mtazamaji binafsi niseme asante na nikushukuru kwa muda wako. Enjoy your time, nikutakia siku njema sana rafiki yangu.